Vidogo vidogo, tukishapata muhusika atakayekuwa anashughulikia hayo mapato. Kwa mfano, watu wanaouza mkaa watapita njia za vichochoroni. Tukisha wagundua, tungeweka kituo maalum angalau tukawa na viberia ambavyo vitatusaidia kupata hao watu wanaopita njia za mkato.
Kusema posi haiwezi kuwa kilomita 17 halafu mtu ana sherehe kwenye kituo hicho kingine alafu apeleke ile hela kwenye beria, ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini pia kuwalipa wakusanyaji kwa wakati na yenyewe ni weledi mwingine. Sikubali mtu atudai miezi 3 anayetukusanyia mapato ambayo tunayachukua kila siku.
Vitozwe pesa, pesa iletwe tumalize makisio yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sherehe ziko nyingi, na kama walivyosema kwamba kunakuwa na utaratibu wa kutoa kibali, na mule kwenye sherehe tozo sio moja. Kuna yule mwenye sherehe anaomba kibali kama kufanya sherehe, lakini humo humo kuna chanzo ndani ya chanzo. Kuna wanaopika, kuna MC, kuna DJ, mambo ni mengi.
Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ningeomba nijibu hili swala la posi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hivi vikao vilivyopita tulikubaliana kwa pamoja kwamba wale watendaji wa kata na vijiji waondolee majukumu ya kukusanya mapato na zipatikane ajira za watu wa kufanya kazi hiyo, lakini wale watendaji haiwaondolei kusimamia yale mapato yaliyoko vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikubaliane na baraza ili uliloongea kwamba tuongeze posi kwa ajili ya kukusanya zile sherehe kule vijijini kwa kadri tutakavyokaa kwenye vikao itakavyokubalika.
Tunazo posi 55 kwa halmashauri ya Karagwe, na hizi zote zipo huko zinafanya kazi. Hapa katikati, mwanzo waliokuwa nakusanya walikuwa watendaji. Baada ya kuajiri watu wakusanya mapato wengine ambao sasa sio watendaji, posi nyingi zikaenda kwao. Lakini imeonekana kwenye vijiji mle, kwa sababu posi sasa zipo kwenye beria kwa ajili ya kukusanya vile vitu vinavyopita. Lakini kule kijijini ambako pengine vijiji vingine viko mbali na beria, kuna mambo yanayofanyika mle. Kupitia baraza hili tumeambiwa tupeleke posi, kwa sababu kule kuna vyanzo kama sherehe. Sherehe inaonekana ni chanzo kikubwa sana kwa Karagwe, lakini kuna chanzo kama mabucha haya ambayo yapo kule. Kuna vyanzo vya baa zipo kule, havipiti kwenye beria, na wakati fulani hawaji labda halmashauri kulipia. Kwa hiyo tumeshauriwa tupeleke posi kwa watendaji ili waendelee kukusanya ndani ya vijiji. Ni wazo zuri na sisi tumelichukua, tunapeleka posi very soon. Posi zipo, tutanunua, tutapeleka kule waanze kukusanya ili tukusanye hela zaidi.
Mimi naitwa Wallace Mashanda, mwenyekiti wa halmashauri ya Karagwe. Ni kweli tunazo posi zilizopo zaidi ya 70 na kitu, lakini inavyoonekana maeneo ya kukusanyia ni mengi na tunahitaji posi zaidi, na hasa waheshimiwa madiwani walipoibua kwamba kuna vyanzo vingine viko kwenye remote areas ambavyo posi ikiwa kwenye kata labda kilomita 8, kilomita 10 ni vigumu kwenda kukusanya vile vyanzo. Kwa hiyo ndio hoja ikaanzia pale, na kwa kuwa tumekubaliana na ninahisi kwenye reallocation ya fedha kabla ya bajeti hata hii mpya, kwenye reallocation ya fedha ambazo tunaendelea na bajeti ya mwaka huu mwezi wa Januari huu tunategemea kufanya kamati ya fedha mwishoni, na tunaruhusiwa kufanya reallocation. Yani reallocation ni kubadilisha matumizi ya fedha au kuongeza kifungu au nini katika mwaka wa fedha na baada ya katikati ya mwaka. Kwa hiyo tunategemea tunaweza tukafanya hiyo reallocation ili tuongeze post. Kwa kama ulivyosema, maeneo yakiwa remote jinsi ya kukusanya ni vigumu, kwa hiyo mapato mengine yanapotea. Sasa tukiwa na posti nyingi tutakuwa na hata kule kwenye remote areas mbali na makao makuu ya wilaya na makao makuu ya kata, kwenye vijiji kule tutakuwa na posti za kukusanya. Kwa hiyo mapato yataongezeka kutokana na kwamba kuna facility ya posti.